Tusimame pamoja, tukae pamoja. Hatua ambayo tumechukua tunayajua, kunataka kuelekea vile vile tunajua. Kuna wengine ambao wanaambia sisi tuingie pande nyingine, hiyo ni mzuri, lakini nasema bwana, jana wewe ulikuwa unasema sisi ni nyang'au, leo wewe unatuambia sisi sasa leo tumekuwa malaika, tumebadilika, tumekuwa kutoka nyang'au tulikuwa malaika namna gani? Kwa hivyo sisi wenyewe hatuwezi kudanganywa, tunajua pale tunataka kwenda. Naambia watu wetu wasimame imara, nina hakika tutafika, nina hakika tutafika, lakini hatutaki unafiki ya mtu ambaye anasema hapo mimi tumeweka mtego. Mtego, Waswahili husema mtego wa panya ushika waliomo na wasiokuwemo. Sasa wale ambao waliweka mtego ndio mtego umewashika. Sisi tutaenda pamoja, ama sivyo? Ama sivyo? Kwa mimi nataka nyinyi nyote sasa tuwe na sherehe mzuri, tuendelee hii sherehe yetu hii iendelee kabisa, ifanikishe, na mambo hii ya Ramadhani vile vile iende vizuri, ikwishe.
Support ID card road construction in northern Kenya and other Islamic zones.
Ndio. Sasa jamaa amenikumbusha hapa. Huyo jamaa mnajua Abdulsalam huyo ni mmoja wa officials yetu ya ODM. Na anatoka kule kaskazini wa Kenya. Kule kuna Waislamu wengi zaidi. Unajua kule mara mingi tunakuwa na ukame mbaya zaidi, mifugo zinakufa na kadhalika. Na wakati wa mvua ikija vile vile inakuwa na mafuriko, vile vile kunaleta hasara kubwa zaidi. Lakini tumewasaidia na hao watu huku. Tumekuwa na mpango ya kupeleka kule vituo ya kuchinja ng'ombe kule juu na kufanya processing na kuweza kusafirisha kwenda ng'ambo bila kuleta hapo Nairobi. Hiyo mpango tulikuwa naye. Vile vile tulisema tunataka kujenga mabwawa kule ya kuvuna maji wakati ambayo mvua inanyesha mingi, navuna hizo maji. Alafu wakati ya ukame tunakuwa na maji ya kutosha ya kusaidia watu pande ile nyingine. Kuna mambo mengi huko, kulikuwa na mambo hii ya nini, vitambulisho, ID cards. Nisikia watu juzi wanasema ati Bwana Ruto amefanya makosa kusema watu wapewe ID cards. Watu wawe na wapewe nini? ID cards.